Baada ya kumshukuru Allah subhana na kumtakia rehma kipenzi chake kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kuwahusia kwanza kabisa pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote aliyekuwa tayari kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi atampa njia katika sehemu ngumu, atampa njia katika sehemu ambapo yeye hatarajii wapi atatokea. Kwa kule kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi atapata wepesi katika kila mazito na katika mambo mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, amma khutbati al-yawm inwanuha yaqul wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Ndugu zangu Waislamu, khutba yangu ya leo inwani ni kipande cha aya katika Suratul Qasas. Allah Rabbul Izzati wal Jalal anasema wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, tafuta kwa kile alichokupa Mwenyezi Mungu nyumba ya kesho, makazi mazuri ya kesho, kesho ambayo ndiyo maisha ya milele. Na mimi nawaambia ndugu zangu Waislamu, ibtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, tafuta kwa kile alichokupa Mwenyezi Mungu nyumba ya kesho. Ukiangalia hii aya Allah anavyosema wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, tafuta kwa kile, ma sighatul umumi, wabtaghi fi kulli ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, kila neema, kila unachokiona hiki sio kwa ujanja wangu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibtaghi ad-dar al-akhirah, tafuta nyumba kwa ajili ya kesho. Mali, elimu, cheo, kila namna ya neema uliyokuwa nayo, hata ukiwa maskini, Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia neema ya kuwa na afya njema, amekujalia kuwa na neema ya nguvu. Ibtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah, tafuta kwa neema hiyo nyumba kwa ajili ya kesho, kesho ambayo ndiyo maisha ya milele. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, wama utitum min shay'in famata'u lhayati dunya wa zinatuha wama inda Allahi khairun wa abqa afala taqilun. Allah anasema katika Qur'an, wama utitum min shay'in, yale mliyopewa katika chochote kile ambacho mmepewa, basi jua famata'u lhayati dunya, hizo ni starehe tu za maisha ya dunia, wazinatuha, na ni pambo tu la maisha ya dunia. Wama inda Allahi khairun, yale yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mambo bora, wa abqa, na ndiyo mambo yenye kubakia. Afala taqilun, mnaelewa hili? Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kwa aya hii. Inatakiwa kila mmoja ajitathmini, kila mmoja aangalie kwa nafasi yake, kila mmoja aangalie kwa kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ahakikishe kwa iko anatafuta nyumba kwa ajili ya kesho. Ndugu zangu Waislamu, alhayatu dunia, maisha ya dunia ni mataun, ni starehe tu ndugu zangu za muda mfupi. Inna haqiqata dunya waqtun qasirun, hakika ule uhalisia wa dunia ni wakati mfupi mno. Ukitaka kuamini hili, ukitaka kuliona hili, hebu waangalie wale ambao wamekuzidi umri, wamekuzidi umri miaka 50, waulize wale ambao wameishi miaka 80, ma wajada fiha, wamepata kitu gani katika maisha haya ya dunia? Mwangalie yule ambaye uliokuwa unamjua katika ujana wake alivyokuwa shabun nashid, alikuwa kijana mwenye nguvu mchangamfu. Leo hii amelala kitandani, hajiwezi kwa lolote, vyote anafanyiwa na ndugu zake. Hebu muulize huyu, ma wajada fil hayati dunia, kitu gani amekikuta, kitu gani amekipata kwa nguvu zake na ujanja wake katika maisha ya dunia? Ndugu zangu Waislamu, ad-dunya sa'atun ij'alha ta'a wan-nafsu at-tamma'a Awidha alqanaa. Maisha ya dunia ni mfano wa lisali moja. Leo yule aliyeishi miaka 80, aliyeishi miaka 100, ukimuuliza hebu tuelezee historia ya maisha yako, atakaa pale atakuelezea toka alivyopata akili mpaka miaka 50 aliyoishi. Katika stori yake haitozidi lisali moja ama masaa mawili. Ule mfano wa kukuhadithia ndiyo mfano wa ufupi wa maisha ya dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, ibtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tafuta kwa kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya nyumba ya kesho, kesho yenye maisha ya milele. Tusidanganyike na maisha ya muda mfupi, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Kulikuwa na wafalme mbalimbali, kulikuwa na matajiri mbalimbali, kulikuwa na wenye elimu mbalimbali. Wako wapi ndugu zangu Waislamu? Aina almuluku wa aina izzuhum, saru masiran anta sairuhu, ya muathira ad-dunya lidhatiha walmusta'iddu ila man yufakhiruhu, nal ma bada laka an tanala min ad-dunya fa inna al-mauta akhiruhu. Wako wapi wafalme leo? Ziko wapi nguvu zao? Ziko wapi zile sharafu zao? Utukufu wao uko wapi leo? Tayari wameondoka, wameacha kila kitu. Tena wewe unafuata njia za wale ambao walikuwa wakidanganywa na vyeo na mali mbalimbali walizokuwa nazo, na wewe unapita katika mipito waliyopita wale, unashindwa kuzinduka, unashindwa kutafakari wewe ni nani, unaenda wapi. Ya muathira dunia lidhatiha, ewe uliyeathirika na maisha ya dunia kwa ladha zake, wewe unayejiandaa kuwa miongoni mwa wale waliokuwa wakijifaharisha, pata kile unachotaka kukipata katika dunia, lakini tambua na uelewe, fa innal mauta akhiruhu, hakika ya kifo ndiyo mwisho wake. Ujanja wako, ufedhuli wako, ujeuri wako, mali zako, innal mauta akhiruhu, hakika ya mauti ndiyo mwisho wake. Qudratul insani tantahi bimautihi, uwezo wa mwanadamu kufanya mambo huwa unamalizwa kwa kufa kwake. Ibtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tafuta kwa kile alichokupa Mungu, kutafuta nyumba ya kesho, nyumba ambayo ndiyo yenye kuishi maisha ya milele. Ndugu yangu Muislamu, undhur ila Qarun, hebu mwangalie Qarun. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Qasas anasema, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Mwangalie Qarun. Qarun alikuwa miongoni mwa zama za Nabiullahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Qarun alikuwa ni jeuri, ni fedhuli kwa zile mali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ndio amempa. Tena fabagha alaihim, aliwafanyia dhulma watu wake kwa wakati ule. Allah anasema tumempa minal kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwa, funguo zake zinawashinda wenye nguvu kiasi cha wingi wa mali alizokuwa nazo. Lakini walikuwepo wazee wakati huo, wakiona kijana anapotea potea, basi juu yao kumkumbusha. Idh qala lahu qaumuhu, alipoelezwa na kuambiwa na watu wake, ewe Qarun, ewe Qarun, la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin. Qarun, usifurahi kwa fedhuli, usijigambe, hakika ya Mwenyezi Mungu wapendi wanaojigamba jigamba kwa fedhuli. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, natafuta kile alichokupa Allah, kutafuta nyumba ya kesho. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau sehemu yako katika dunia. Lakini wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya mazuri kama vile ambavyo alikufanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tabghi al-fasada fil ard, usitafute uharibifu ardhini. Inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hapendi wenye kuharibu haribu. Qarun alikuwa ni jeuri kweli kweli. Ilifikia wakati Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam anafundisha Taurat, Anakusanya watu wake kwa magoma, anapiga ili aone watu watabaki kwa Musa au wataenda kwake yeye. Anasema ana wa Musa man huwa khair, mimi na Musa nani bora? Baada ya kuambiwa haya alisema nini? Alisema innama utituhu ala ilmin arihi al-ardha, tukamdidimiza yeye na mali zake na majumba yake katika ardhi. Wama kana lahu min fi'atin yansurunahu wama kana min almuntasirin, akukuwa na kundi lolote. Wama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llah, hakukuwa na kundi lolote ambalo liliweza kumuokoa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala yeye hakuwa miongoni mwa wenye kujitetea. Ibtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Ibadallah, yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو أهل التقوى وأهل المغفرة. Suala la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, ibtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, jitahidi kutafuta kwa kile alichokupa Mungu nyumba kwa ajili ya maisha ya kesho, maisha ya milele. Tazawwad min hayatika lilmaad wa qum lillahi wajma' khayra zadi wala tarkan ila dunya kathira fa inna almala yujma'u linnafadi atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zad wa anta bighairi zad. Tazawwad min hayatik, jitahidi kuandaa zawadi kwa uhai wako na maisha yako na nguvu zako leo hii, lilmaad, kwa ajili ya siku ya kesho. Waqum lillahi wajma khaira zadi, simama, fanya kila jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kufanya hivyo unajitahidi na ujitahidi katika kukusanya zawadi zilizokuwa bora. Wala tarkan ila dunya kathira, wala isikushughulishe isikupotoshe dunia sana. Fa innal mala yujma'u linnafadi, hakika ya mali zinakusanywa lakini mwisho wake zitumike ziishe. Atarda an takuna rafiqa qaumin, leo unaridhia uwe rafiki wa mtu ambaye lahum zad, wao wameshaandaa zawadi kwa ajili ya maisha yao ya kesho. Wa anta bighairi zad, na wewe mpaka leo hauna zawadi yoyote kwa ajili ya Mola wako, hauna zawadi yoyote kwa ajili ya maisha yako kesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Enyi mlioamini, visikudanganyeni mali zenu watoto zenu katika kumkumbuka na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote mwenye kuyafanya hayo, huyo atakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Ndugu zangu, mali, watoto wake, aduwan lakum, hivyo ni adui kwenu, fahdharuhum, jihadharini navyo ndugu zangu Waislamu. Hebu angalia wenzetu waliotutangulia, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah waridhie. Hebu angalia walitumia vipi vile walivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya maisha ya kesho. Mwangalie Sayyiduna Umar ibn al-Khattab katika mwaka wa 18, mwaka ambao ilienea ukame mpaka ikafikia ukaitwa Amur Ramada, mwaka wa majivu. Kila kitu utakachokiangalia kikavu. Mwaka ulikuwa mgumu kweli kweli. Sayyiduna Umar mpaka kule kupendeza na kunawiri kuliondoka. Yeye ndiyo alikuwa khalifa, amirul mu'minin, lakini ilikuwa inafikia wakati yeye ana uwezo hata kutumia baitul mal kama wale wenye vyeo wa zama hizi wanatumia mali ambazo wanastahiki wengine kwa sababu ya vyeo vyao. Sayyiduna Umar yeye alitumia vipi cheo chake? Sayyiduna Umar alikuwa kila kinachokuja kwanza kinaenda kwa wanyonge wake, kinaenda kwa wananchi wake, japokuwa yeye ndiyo kiongozi. Ilifikia wakati anapanda juu ya mimbar, tumbo hamna kitu, linaunguruma, linafanya qar qir qar qir. Sayyidina Umar analiambia tumbo lake, ya batni qarqiri au la tuqarqiri, Lan utiyaka at-ta'am hatta yashba'a auladu almuslimin, unguruma au usiungurume tumbo, lakini sikupi chakula mpaka washibe watoto wa Kiislamu. Alitumia cheo chake vizuri. Saidina Uthmani alifanya nini katika wakati huu? Ilifikia wakati watu wakamfuata Sayyiduna Umar wakamwambia, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, inna samaa lam tumtir, hakika ya mbingu hainyeshi mvua, wa inna al-ardha lam tunbit, na hakika ya ardhi haitoi mazao. Nnasu ashfa ila alhilak, watu sasa hivi wanaelekea kuangamia. Madha nasnau, tunafanya nini amiri almu'minin? Amiri almu'minin akamwambia, usbiru wahtasibu, fanyeni subra na fanyeni subra, mtegemee kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ninaona haitokucha, haitofika jioni isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala yufarriju anhum, atawafariji, atawaondosheni dhiki hii. Baadaye inakuja habari al-iru alfu ir, ngamia 1000 wa Sayyiduna Uthman ibn Affan Abu Amri wanatoka kutoka Sham wanakuja Madina. Kulikuwa na watu wafanya biashara ambao pia zama hizi wapo. Waliposikia habari hiyo wakaenda kuzunguka ili kuangalia kile kinachosemwa na kinachokuja ni kweli. Walivyoona ni kweli, alfajr wakamfuata Sayyidina Uthman, wakati wale wanyonge na mafukara wa Kiislamu wapo wakitaka msaada kwa Sayyidina Uthman ibn Affan. Wale wafanyabiashara wakamwambia Uthmani, bi'alana ma wasalat iruk, ewe Uthmani, tuuzie sisi vile walivyokuja navyo ngamia wako, sisi tutakupa bidirhami dirhamaini, kwa kila dirhamu moja tutakupa dirham mbili. Uthman akawaambia, laqad utitu akthara min dhalik, mimi nimepewa zaidi ya hilo. Basi wakasema bikulli dirhamaini thalathu darahim, kila dirham mbili tutakupa dirham tatu. Laqad utitu akthara min dhalik, nimepewa zaidi ya hayo, mpaka ikafika tano. Akasema nimepewa zaidi ya hayo. Wale matajiri na wafanyabiashara wakasema, usitudanganye wewe Uthmani, wewe sisi ndio matajiri wa hapa na ndio tunajijua. Nani huyo aliyekuwa tajiri kuliko sisi aliyekupa zaidi ya hiki? Akasema laqad a'tani Allah, amenipa Allah subhanahu wa ta'ala bikulli dirhamin 10 dirham, amenipa Allah subhanahu wa ta'ala kila dirham moja dirham 10. Allah subhanahu wa ta'ala anasema bilhasanat 10 amthaliha, kwa kila jambo jema moja anakulipa mazuri 10. Vipi, mnasemaje? Mna ziada zaidi ya hii? Wakasema wallahi hatuna ziada zaidi ya hiyo. Akasema ikiwa ni hivyo, wallahi ushidu Allah ta'ala, nashuhudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, laqad ja'altu ma wasalat al-iru, nimejalia hivi walivyokuja navyo ngamia wangu, sadaqatan lifuqarai lmuslimin, nimejalia kutoa sadaka kwa mafukara wa Kiislamu. Mimi na wewe tungekuwa na moyo huu. Anatoa mali kubwa ambao walikuja matajiri kufanya naye biashara, lakini yeye anatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tena akasema la abtaghi min ahadin dirhaman wala dinaran, sitaki kwa yeyote dirham wala dinari, mimi nataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, ibtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah, chukua hii, jitahidi yale yaliyokupa Mungu kufanya, kuyatumia kutafuta nyumba ya kesho, maisha ya kesho ambayo hayana ukomo. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie moyo huu, tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie akili hii, kwa kila neema tuliyopewa tutumie kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ibadallah, ittaqullaha min sama'i llaghwi wa fuduli lkhabar wa sallu ala man salla alayhi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyi rahma wa shafi'i al-umma عدد ما أحاط به علمك وأحصى كتابك وضمه، وعلى آله وأصحابه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذو عصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية الصحابة العشرة المباشرة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.